Mambo TV, the living legend. Leo tunachimba kwa kina kabisa tujue kati ya Waislamu na Wakristo ni dini gani ambayo inashirikiana na majini. Je, majini ni ndugu za kina nani? Majini ni Waislamu au ni Wakristo? Majini wanaenda kanisani ama wanaenda katika Islam? Ukiwa Mkristo leo hii unaambiwa ubatizwe katika jina la Baba, Mwana na Roho, utakuwa umebatizwa na tayari unakuwa Mkristo.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن
Lakini ukiingia katika Uislamu unaambiwa utamke shahada, na unapotamka yale maneno sasa ndiyo unakuwa Uislamu.
فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا
Ndio maana Korani yenyewe inasema Uislamu ni maneno. Basi hebu tuingie kwa vitabu tujue vinasemaje kuhusiana na mada husika. Kwanza katika Biblia tuanze na Wakristo.
أحدا.
Biblia inaonyesha kwamba majini ni walikuwa malaika.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة
Shetani alipopigana vita na Mikaeli mbinguni akashindwa, ndio wakatupwa pamoja naye.
ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Ndio maana kitabu cha Yuda 1:6 inasema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
وأنا ظننا لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Hiyo ni Biblia imewafunga malaika au majini katika shimo yenye giza hadi siku ya hukumu ifike. Kwa hivyo kwetu sisi wa Kristo hatuwezi kushirikiana na majini, maana tayari washahukumiwa katika shimo, wanangojea hukumu siku ya mwisho. Lakini pia hebu tuangalie kitabu ya Wakorintho wa kwanza 10:20 inasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na shetani, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywe kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Hiyo ni Biblia. Kufanya hivyo inasema 22, au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Hiyo ni Biblia inatuuliza maswali ili kutupa tahadhari tusinje shirikiana na majini, mapepo wabaya, kama vile mfalme Jeroboamu alipowachukua majini na mashetani akaweka mahali pa juu pa kuabudia. Mungu alimua katika mwaka wa 37 katika uongozi wake. Hivyo basi hatufai kabisa kushirikiana na viumbe hizo. Haya basi, hebu tuingie katika Uislamu. Tunaingia moja kwa moja katika ile sura ya 72, Suratul Jin. Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumesikiza Qur'ani ya ajabu, imeongoza kwenye uongofu, kwa hiyo tumeamini.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن
Qur'ani inasema majini wameamini.
فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا ولن نشرك بربنا
30, 72 inasema, na hakika wamo katika sisi Waislamu na wao na wamo katika yetu na wamo kati yetu wanaoacha haki, basi waliosilimu majini hao ndio waliotafuta uongofu.
أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة
Hiyo nayo ni Qur'ani inasema hivyo. Kwa hivyo majini ni ndugu za Waislamu kwa mujibu ya haya ambayo inapatikana katika Suratul Jin
ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
72:14. Pia utapata katika kitabu inaitwa Maisha ya Muhammadi, ukurasa wa 20 inasema ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanikiwa kumfanya shetani atubu, lakini Muhammadi peke yake ndiye alimsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo pia na shetani ni Muislamu, ndugu zangu.